Jeshi la Polisi tumesikiliza hoja zote ambazo zimejitokeza hapa katika eneo hili ambalo wafugaji ndilo eneo lao la asili. Kitu kikubwa ambacho sisi Jeshi la Polisi tunachukua kwamba hakuna mwananchi yoyote kutoka eneo lolote mwenye haki ya kwenda kubomoa nyumba ya mtu, iwe boma, hiyo sheria haipo. Na wale wote ambao wameshiriki kwenye hilo, sisi Jeshi la Polisi tutahakikisha wanakamatwa. Tunachoomba ni ushirikiano kutoka kwa viongozi wa mila, viongozi wetu wa siasa, diwani, mwenyekiti, wanafahamika hao watu. Kwa hiyo tushirikiane, tupate majina ya wote waliohusika, watakamatwa na watafikishwa mahakamani. Wamepiga mtu, wamejeruhi, tutawakamata. Swala la haki ya wafugaji itabaki pale pale, kwa sababu wafugaji wana haki ya kuishi popote pale kwa mujibu wa sheria, sawa? Na sheria ipo ambayo imeweka hapa miaka yote. Kwa hiyo sisi Jeshi la Polisi tutashirikiana na uongozi wa jamii ya Kimasai, Malegwana wote na viongozi wetu wa siasa wote ambao wako eneo hili kulinda maslahi mapana ya wana Longido.
Hatuondoki wala hatupigi mguu moja mbili kuingia katika maeneo ya Arumeru. Hiyo haipo, haijawahi kutokea, haijawahi hata siku moja kijana wetu au mzee kukamatwa kule eti kwa sababu amekwenda kufanya uhalifu. Na sio rahisi mifugo yetu yaende kule, lakini mifugo ya wenzetu kweli sisi tunawapenda. Wamasai ni wakarimu, mifugo yao yote wapo huku, wanakula majani huku, na mpaka leo yale maeneo ambayo sasa hivi nasema wamelowekea ni ya wilaya ya Longido.
Hawa watu walikuwa wakileta chokochoko, tunakaa chini, tuna miutasari, tumezungumza nao, tumepiga faini na wakakubaliana na sisi kwamba ni wao ni wachokozi. Kiongozi yeyote hawezi kuingia mahali bila kutafuta viongozi wenzake walio hata kama ni balozi, na ajua kwamba mambo yanakwendaje.